Asante kwa kuchagua kutazama Duniani Leo, nusu saa ya habari, uchambuzi na makala maalum kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Virusi vya korona vinaonekana kusambaa zaidi nje ya China kuliko China kwenyewe, huku maafisa katika viwanja vya ndege kote duniani wakiongeza juhudi za kuwakagua wasafiri ili kukabiliana na virusi hivyo. Watu 6 wamekufa kutokana na maambukizi ya korona katika mji wa Seattle huko Washington State hapa Marekani. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in ametangaza vita dhidi ya korona, akiamrisha vitanda vya wagonjwa kuongezwa hospitalini sawa na vitambaa maalum vya kujisitiri kwenye pua na mdomo kwa watu, huku idadi ya maambukizi ikiongezeka hadi watu 5186, vifo 28 vikithibitishwa na kuifanya Korea Kusini kuwa nchi yenye maambukizi mengi zaidi baada ya China. Senegal imetangaza kisa cha kwanza cha maambukizi na kuwa nchi ya 6 barani Afrika kuripoti maambukizi ya korona. Nchi nyingine za Afrika ni Nigeria, Misri, Tunisia, Morocco na Nigeria, na waliogunduliwa kuambukizwa wote ni wageni waliokuwa safarini. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani anayesimamia masuala ya Afrika amesema anatarajia nchi zote zilizo katika jangwa la Sahara zitakuwa na vifaa vya kupima virusi vya korona. Kunradi ni nchi 5 wala sio 6 nilivyosema hapo awali. Hali ya utulivu imerejea katika jimbo la Mandera kaskazini mashariki mwa Kenya siku moja baada ya kutokea mapigano makali katika mpaka wa Kenya na Somalia. Mapigano yalihusisha wanajeshi wa Somalia na wa Jubaland. Inaripotiwa kwamba mapigano yalizuka baada ya wanajeshi wa Somalia kujaribu kumkamata waziri wa ulinzi wa Jubaland Andri Rashid Janan aliyetoroka jela mapema mwaka huu na kujificha kwenye mapigano hayo ya kujificha nchini Kenya. Mapigano hayo ya saa kadhaa yalisababisha wasiwasi mkubwa mjini Mandera, wakazi wakilazimika kusitisha shughuli zao kwa hofu ya usalama. Hayo yanajiri wakati kundi la wabunge kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya wakiripotiwa kuchunguzwa na maafisa wa Kenya kwa kuzuru Somalia bila idhini ya serikali wala bunge na kufanya mazungumzo na serikali ya Somalia. Mgombea wa tiketi ya chama cha Democratic katika uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu, Joe Biden ameidhinishwa na wagombea wengine watatu waliojiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Amy Klobuchar, Peter Buttigieg na Beto O'Rourke wamemuidhinisha Biden na kumfanyia kampeni katika mji wa Dallas, Texas.
Today, I am ending my campaign and endorsing Joe Biden.
Biden amepata uungwaji mkono wakati wapiga kura wa chama hicho wanashiriki zoezi la kupiga kura hii leo katika majimbo 14, siku maarufu kwa chama hicho kama Super Tuesday. Bernie Sanders anaongoza kinyang'anyiro hicho kuelekea uchaguzi wa awali hii leo. Wademokrati wenye msimamo wa wastani wamekuwa wakitaka juhudi kufanyika kumzuia Bernie Sanders mwenye siasa za ujamaa kushinda kinyang'anyiro hicho. Sanders hata hivyo amekuwa akiungwa mkono na wanachama wa mrengo wa kushoto, wanaharakati na watu mashuhuri. Tuungane sasa na mwanahabari mwenza BMJ Muridhi akiwa katika jimbo la Virginia hapa Marekani. BMJ, karibu kwenye Duniani Leo. Tueleze shughuli ya upigaji kura inaendelea aje hadi sasa?
Asante sana Kenneth Bwire. Ni kwamba niko katika kituo kimoja hapa Arlington, Virginia, ambapo sio mbali sana na mji wa Washington DC. Ni moja ya vituo vingi tu kote nchini ambavyo vinapiga kura hivi leo, na labda nitangaze tu kuripoti kwangu ni kwamba hapa watu wamekuwa wakimiminika kwa wingi. Jinsi ilivyo pahali tumesimama sasa hivi ni nyuma ya ukumbi ambapo wanapiga kura hapa katika Arlington, Virginia. Lakini ni kwamba wengi ambao tumezungumza nao hapa wakimaliza shughuli hii ya kupiga kura, baadhi yao asilimia kama 40 wanatueleza kwamba wanamuunga mkono Joe Biden. Lakini sasa hayo ni kama ulivyosema, ni kwa sababu amepata uungwaji mkono kutoka kwa wale ambao wamejiondoa katika kinyang'anyiro hicho tangu juzi, akiwemo yule Amy Klobuchar.
ambaye alitangaza kwamba anamuunga mkono, lakini kujua kabisa ni nani atapata ushindi itakuwa ni baada ya kura kuhesabiwa jioni ya leo.
BMJ, baada ya Amy Klobuchar pamoja na Pete Buttigieg na Beto O'Rourke kutangaza kwamba wanamuunga mkono Biden, wapinzani wake Biden na wale ambao anagombania nao nafasi hii wametoa usemi gani? Wametoa hisia gani? Je, wanaonekana kwamba wanasukumwa upande ambao hawana nafasi kama Bernie Sanders, ama wanaonyesha matumaini kwamba bado kinyang'anyiro kihai kwao?
Naam, wamekuwa wakieleza kwamba wako tayari kuendelea na mchakato huu. Sasa kama nilivyosema, ni baada ya uchaguzi wa leo ambapo tutajua ni nani hasa atakuwa mshindi. Lakini nitaje tu kwamba kumhusu huyu mwanasiasa ambaye ni bilionea Michael Bloomberg aliyekuwa meya wa jiji la New York, tayari yeye ametangaza kwamba ingawa ni mara yake ya kwanza kuwania katika mchakato huu hivi leo, vyovyote vitakavyo, yote yale yatakayotokea, yeye ataendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo utaona kwamba bado mwisho haujafika wa kinyang'anyiro hiki, na hii kama ni Super Tuesday kama ulivyosema, kutakuwa na Jumanne zingine kama 4-5 ambazo majimbo mengi pia yatapiga kura, ikiwa ni pamoja na wiki ijayo ambapo pia tutakuwa kule Florida na katika majimbo mengine makubwa. Kwa hivyo bado hatujajua ni nani ambaye ataibuka mshindi kuelekea kwa mkutano mkuu wa chama cha Democratic.
Hata kama hatujui nani anaweza kuibuka mshindi, lakini Biden hapa ndiyo anaangaziwa zaidi, nguvu zake zimeimarika kwa haraka sana. Je, wafuasi wake wana lipi la kuzungumzia kulingana na sera zake?
Wale ambao tumezungumza nao kama nilivyosema wakati wakitoka kwenye kituo hiki cha kupigia kura, wanasema wao wanaona kwamba yeye ndiye ambaye anaangazia, wanasimamia la msimamo ambao wao wanaunga mkono. Sasa na ni vigumu sana kueleza kabla ya mchakato huu wote kuisha, hasa uchaguzi wa leo, lakini wanaonekana kwa hakika kweli asilimia kubwa wanasema zile sera zake hususan kuhusu mambo ya elimu, mambo kuhusu afya na masuala mengine yale muhimu tu, pamoja na pia na mambo ya jinsia moja na nini, wote wanasema kwamba yeye sasa ndio anaonekana kwamba wataendelea naye mpaka mwisho.
Kuna wagombea wa kike. Je, nafasi yao imedidimia? Nafasi yao inaonekana kuimarika, wanajinadi zaidi, ama kuidhinishwa kwa Biden kumekuwa kama kuwafunika kidogo katika nguvu zao kusukuma kuweza kutafuta nafasi ya kugombea kwenye chama hiki?
Wagombea wa kike Kenneth, ni wale wamesalia ni wawili. Kuna huyu senator wa Massachusetts Elizabeth Warren. Huyu ndio anaonekana bado kwamba ana nguvu kiasi. Kuna mwingine ambaye hatajwi sana, jina lake ni Gabbard kutoka kule Hawaii, ambaye ni mbunge kutoka pande hiyo ambaye anawakilisha Hawaii katika Congress hapa Marekani. Lakini yeye atangazwi sana, atajwi sana kwa sababu hana ufuasi mkubwa. Lakini Warren, wachambuzi wanaeleza kwamba yeye bado ako na nafasi nzuri, hasa kwa sababu amesalia ni yeye peke yake sasa baada ya Klobuchar kujiondoa hiyo jana katika kinyang'anyiro hiki. Kwa hivyo ufuasi upo, lakini wanaonekana bado wanaendelea kufifia umaarufu wao kwa sababu ya Joe Biden kupata uungwaji mkono kiasi kikubwa tangu hawa walipojiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Super Tuesday wanavyosema, yani ina nguvu zaidi. Anayeshinda hapa ndiyo mwisho, ama anaweza akashindwa tena katika zile Tuesday ulizotaja baadaye kwamba kutakuwa na mchakato kama huu?
Na anayeshinda hapa sio mwisho.
Lakini wale ambao wanafanya udadisi wanaangalia kuona ni nani ambaye ana uwezo mkubwa wa kupata wale wajumbe ambao wanahitajika, zaidi ya 1300 wanaohitajika ili kupata ushindi wa moja kwa moja kabla ya mkutano mkuu wa chama, ambapo sasa yule mgombea halisi ama mgombea ambaye sasa atakuwa ameonekana wazi kwamba ndiye atapambana na Rais Trump atatangazwa rasmi. Kwa hivyo Super Tuesday hii itafuatiwa na Jumanne zingine ambazo majimbo mengi kama nilivyotaja yatakuwa yanaendelea na mchakato huu, na sio Jumanne tu, kuna majimbo mengine ambayo yatafanya chaguzi zao katika siku tofauti na Jumanne, na hayo yote ni kuelekea kwa mkutano huo nilioutaja, mkutano mkuu wa chama cha Democratic.
Umemtaja Rais Donald Trump na leo ametuma ujumbe wa Twitter akiandika kwamba inaonekana kuna njama ndani ya chama kuweza kumnyima Sandy Berners katika kinyang'anyiro hiki, kwamba wanampendelea Biden. Uongozi wa chama, wafuasi wa chama wanasema nini kuhusu hii Twitter aliyoituma Rais Trump?
Kwa hakika nimekuwa nikiangalia, nimeona ile tweet, lakini hawajajibu sana. Lakini kinachojitokeza sasa hivi, Kenneth, ni kwamba kwa muda mrefu Rais Donald Trump amekuwa akionekana kama ambaye angependa sana wakutane na Bernie Sanders katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Na manake utakumbuka kwamba siku chache ama sio siku chache, ni kama mara kadhaa katika kipindi cha mwezi mmoja hivi amekuwa akisema kwamba Bernie Sanders anaonekana kwamba anadanganywa, wanataka kumuondoa. Bernie Sanders endelea, anamwambia endelea kung'ang'ania hapo kwa sababu angependa wakutane na yeye. Sasa kisa na maana ni kwa sababu ya msimamo wa Bernie Sanders ambaye kama unavyojua anachukua msimamo wa ujamaa wa kidemokratiki ama vile wanasema democratic socialism.
Ndio.
Kwa hiyo ndo sababu hiyo ambapo Rais Trump angependa wapatane na yeye kwenye kinyang'anyiro hicho.
Asante sana, endelea kufuatilia BMJ Muriithi, utaweza kutujuza mengi kutoka katika mahali ulipo Virginia, uchaguzi wa chama cha Democratic. Mtazamaji, turejee hapa studioni tuendelee na habari zaidi za duniani leo, na hapo tuelekee nchini Libya ambapo mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Libya Ghassan Salame amejiuzulu. Ghassan amejiuzulu kutokana na sababu za kiafya baada ya kuhudumu katika nafasi hiyo kwa muda wa miaka 3. Aliteuliwa kuwa mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Libya Julai mwaka 2017 na amekuwa akiendeleza juhudi za upatanishi kati ya pande zinazohasimiana nchini Libya kwa kuzingatia masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijeshi. Katika ujumbe wa Twitter aliotuma Jumatatu, Ghassan alitaja msongo wa mawazo kuwa sababu yake kutaka kujiuzulu kama mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika nchi hiyo inayoshuhudia vita vibaya. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric amethibitisha kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amepokea barua ya Ghassan kujiuzulu. Ghassan ambaye alikuwa waziri wa utamaduni nchini Lebanon na profesa wa uhusiano wa kimataifa amekuwa akijikuta kila mara na kujuta kutokana na ukosefu wa ushirikiano kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, hasa nchi zinazounga mkono pande zinazopigana nchini Libya. Ugiriki imeimarisha doria kwenye mipaka yake ili kuwazuia wahamiaji kuingia nchini humo baada ya Uturuki kutishia kuwaruhusu wakimbizi walio nchini humo kuingia Ulaya. Serikali ya Ugiriki inasema inatishia ama inasitisha maombi ya wahamiaji wanaotafuta hifadhi kwa muda wa mwezi mmoja. Uturuki inajaribu kushinikiza Umoja wa Ulaya kusaidia katika operesheni zake za kijeshi nchini Syria. Tangu maelfu ya wahamiaji waanze kuwasili kwenye mpaka wa Ugiriki na Uturuki Ijumaa wiki iliyopita wakitaka kuruhusiwa kuingia nchini humo, mamlaka wa Ugiriki wametuma wanajeshi na polisi mpakani kuzuia jaribio lolote la wahamiaji kuingia nchini humo. Mamlaka wa Ugiriki wametuma wanajeshi na polisi mpakani kuzuia jaribio hilo la wahamiaji kuingia nchini Ugiriki. Na kansela wa Australia Sebastian Kurz ameishutumu Uturuki kwa kujaribu kuipaka matope Umoja wa Ulaya kwa kufungua mipaka yake kwa maelfu ya wakimbizi, wengi wao kutoka Syria, wanaotaka kukimbilia Ulaya.
Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema hatua ya Uturuki haikubaliki hata kidogo. Hatua ya Uturuki inajiri wakati mapigano makali yanaendelea Syria katika mji wa Idlib kati ya wanajeshi wanaounga mkono na waasi wanaoungwa mkono na Uturuki. Na mtazamaji, ni awamu ya kwanza ambao tunatamatisha ya matangazo ya Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tumeangazia siasa za Marekani, chama kikuu cha Democratic kikiendelea na kura za mchujo. Tutarejea na habari katika kipindi cha pili. Naam, karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Idadi ya twiga katika jangwa la Sahara inaendelea kupungua kwa zaidi ya 10% kila mwongo mmoja kulingana na shirika la kuhifadhi wanyama hao. Twiga wametoweka kabisa katika nchi saba za jangwa la Sahara, kiasi cha 100,000 pekee wakiwa wamesalia duniani. Kundi la mataifa ya Afrika ikiwemo Kenya, Ethiopia na Zimbabwe zinashirikiana kuwalinda twiga, anavyoripoti Patrick Nduwimana.
Hapa ni mbuga ya taifa ya Ruma nchini Kenya. Twiga aina ya Rothschild wapo malishoni. Mwaka 2018 shirika la kimataifa la kuhifadhi mazingira IUCN liliorodhesha twiga aina ya Rothschild kuwa wanyama walio katika hatari kubwa sana ya kutoweka. Twiga aina ya Reticulated na Masai nao waliorodheshwa kuwa miongoni mwa twiga ambao wamo katika hatari kubwa sana kutoweka duniani kabisa, sawa na aina ya Nubian na Kordofan. Ilikadiriwa kwamba kiasi cha twiga 1400 aina ya Kordofan na 455 pekee aina ya Nubian ndio waliosalia duniani pekee. Kabla ya hapo, twiga walikuwa wengi sana katika mataifa 28 ya Afrika. Leo nchi saba hazina twiga kabisa, huku ripoti zikisema kuna kiasi cha kati ya twiga 100,000 na 110,000 pekee kote duniani. Shirika la kuhifadhi twiga linaonya kwamba wanyama hao warefu zaidi duniani wamo katika hatari kubwa ya kutoweka kote Afrika.
Over the past 30 years, we've lost about 35% of the giraffe population. We now have about 110,000 giraffes remaining in the wild.
Tumepoteza asilimia 35 ya twiga katika muda wa miaka 30 iliyopita.
So in giraffe language, that means we've lost about 35% of the population in three generations.
Tumesalia na karibu twiga 110,000 kote duniani. Maanake ni kwamba tumepoteza idadi kubwa ya twiga katika vizazi vitatu.
So that's a quite steep decline. If you look the information that we have, giraffes have gone extinct in 7 different African countries.
Taarifa tulionayo ni kwamba nchi 7 za Afrika zimepoteza kabisa twiga na sasa wanyama hao wanapatikana tu katika nchi 21 na Kenya pekee ndiyo nchi yenye aina 3 za twiga.
They're now found only in 21 different countries. They're now found only in 21 different countries. And Kenya is the only country that has three different types of giraffes.
Nchi hizo ni pamoja na Senegal, Nigeria, Burkina Faso, Mali, Mauritania, Guinea na Eritrea. Tishio kubwa linalowakumba wanyama hao ni uharibifu wa makazi ya wanyama na uwindaji haramu, kama anavyosema mkurugenzi mkuu wa shirika la kutunza wanyamapori Kaddu Sebunya.
Number one threat to Africa's wildlife is habitat loss. This is a competition for space between human activities and the needs for wildlife.
Hatari kubwa inayowakumba wanyama hawa ni kupotea kwa makao yao kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya makazi kwa binadamu, kilimo, ujenzi wa viwanda, ujenzi wa miundombinu na miongoni mwa sababu zingine.
Human activities is our need for agriculture, expansion of agriculture, industrialization, human settlements, infrastructure that we need for development is competing for space for wildlife.
Sababu nyingine kubwa ni uwindaji haramu, hasa wa twiga, ambapo soko la sehemu za twiga linapatikana sana Ulaya na Marekani.
Wiki iliyopita mataifa ya Afrika yakiwemo Kenya, Chad, Ethiopia, Tanzania, Cameroon na Zimbabwe kwa ushirikiano na shirika la kuhifadhi twiga yalipendekeza mbinu za kuwalinda twiga katika kongamano la kuwalinda wanyamapori lililofanyika Gandhinagar nchini India. Kongamano hilo lilikubaliana kuanzisha mkakati wa pamoja kuwalinda twiga katika nchi za Afrika sambamba na mikakati iliyopo katika kila nchi.
Washiriki katika kongamano hilo pia walikubaliana kuanzisha mtandao wa internet kuweka idadi ya twiga ili kusaidia kuboresha upatikanaji wa idadi ya twiga na jinsi ya kuwalinda. Hii ni mara ya kwanza kongamano la kimataifa kufanyika na litakalofuatiwa na mikutano mingine mingi kujadili jinsi ya kuwalinda wanyama wa porini hasa twiga kabla ya kongamano kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira kufanyika Beijing mwishoni mwa mwaka huu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Uchumi wa Afrika Kusini umedorora kwa mara ya pili katika muda wa miaka miwili mnamo robo ya mwisho ya mwaka jana, kulingana na takwimu zilizotolewa na serikali leo Jumanne. Uzalishaji jumla wa taifa, hasa sekta ya kilimo, usafiri na ujenzi, umeshuka kwa asilimia 1.4. Kudorora kwa uchumi ni pigo jingine kwa juhudi za Rais Cyril Ramaphosa za kufufua uchumi na kuokoa nchi yake kushushwa katika kiwango cha chini kuweza kupata mkopo kutoka kwa wawekezaji, kulingana na shirika la Moody's. Thamani ya sarafu ya Afrika Kusini Rand ilishuka kulingana na dola baada ya kutangazwa takwimu hizo. Rais Gotabaya Rajapaksa wa Sri Lanka amelivunja bunge na tume ya uchaguzi nchini humo imetangaza uchaguzi mkuu mpya kufanyika Aprili 25. Rajapaksa aliyekuwa waziri wa ulinzi na kushinda uchaguzi wa Novemba mwaka jana alimteua kakake mkubwa Mahinda Rajapaksa kuwa kaimu waziri mkuu. Chini ya katiba ya Sri Lanka, rais ana mamlaka kulivunja bunge wakati wowote anapokamilisha miaka 4.5 ya mhula wake wa miaka 5 aliyokamilisha hapo jana. Wakazi wa mji mkuu wa Colombo wamepongeza hatua ya kulivunja bunge jana usiku. Uchaguzi utawasaidia ndugu hawa wawili wanaofahamika kwa kuushinda uasi wa kundi la Tamil Tigers kuweza kuimarisha ushawishi wao katika kisiwa hicho cha wakazi milioni 22. Serikali ya Indonesia imefunga kwa muda uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji wa Solo baada ya kulipuka kwa mlima wa volkeno wa Merapi leo Jumanne na kurusha jivu umbali wa mita 6,000 hewani na kufunika vijiji hadi umbali wa kilomita 20 kutoka mlima huo. Idara ya volkeno Indonesia imewaonya wakazi kutokaribia eneo la mlipuko kutokana na uwezekano wa kulipuka mchanga wa moto. Mara ya mwisho mlima huo wa Merapi kulipuka ilikuwa ni mwaka 2010 na kusababisha vifo vya watu 300 na kuwalazimisha wakazi 280,000 kuhama. Taifa hilo lenye visiwa 17,000 lina karibu milima 130 ya volkeno ambayo inaweza kulipuka wakati wowote. Na watu wawili wameuliwa na karibu majengo 40 yameharibiwa katika mji wa Nashville, Tennessee hapa Marekani baada ya dharuba kali kupita katika mji huo leo asubuhi na kusababisha maelfu ya watu kutokuwa na umeme. Idara ya polisi ya mji huo inaripoti kwamba kuna nyumba nyingi zimeharibika na watu kadhaa kujeruhiwa. Kituo cha dharura cha Nashville kimefungua makazi ya dharura ili kuwasaidia wakazi waliopoteza makazi yao.
Na sasa moja kwa moja tuangazie masuala ya afya, ambapo virusi vya korona ndilo gumzo kila mahali unapokwenda kote duniani. Vilianzia nchini China na sasa vimesambaa hadi katika mataifa mengine duniani kwa mwendo wa kasi. Naungana na Hadija Riami, mtaalamu wetu wa masuala ya afya, akiwa katika chumba chetu cha habari. Hadija, mengi yamezungumzwa kuhusu hivi virusi na sasa vipo hapa Marekani. Je, kasi yake ya kusambaa, wataalamu wana lolote ambalo wanaripoti kuhusiana na kasi hii?
Sasa hivi kasi yake inaonekana inasambaa zaidi kwa haraka zaidi katika mataifa mengine duniani na sio China. Kwa mfano hapa Marekani mpaka hivi leo zaidi ya watu 100 wamethibitishwa kuwa wana virusi vya korona. Vifo ambavyo vimetokea ni 6. Sasa unaona kwamba kasi hii inasambaa na majimbo ambayo yameathirika mpaka sasa hivi ya hapa Marekani ni 15.
Kwa hiyo kasi ya virusi hivi inasambaa zaidi. Afrika bado haijakuwa na kasi kubwa, lakini kadri siku zinavyokwenda unasikia kuna nchi nyingine imeongezeka. Kwa mfano Senegal imeongezeka, leo imetajwa Morocco. Kwa hiyo unakuta mataifa mengi zaidi ya Afrika nayo yanaanza kuripoti virusi vya korona ambavyo navyo vinatia wasiwasi kwamba labda kuna haja ya kuangalia tena upya nini cha kufanyika kuweza kuzuia hali hii.
Vietnam imetangaza visa 16 na wote wametibiwa. China ambapo maambukizi yalipoanzia yanaripotiwa kwamba wamepungua kwa kiasi kikubwa. Sasa maambukizi yapo nje ya China. China inasema imetumia mbinu gani kuweza kudhibiti maambukizi?
China inasema kitu kikubwa ilichofanya ni kujaribu kuielimisha jamii umuhimu wa afya ya mwili, ikiwa na maana kwamba ni kuosha mikono, kutojishika uso, kutojishika macho, kutojishika pua, kutojishika mdomo. Lakini licha ya hayo, na pia kuhakikisha kwamba hawaendi kwenye maeneo yenye msongamano mkubwa, na pia wanapoonana na marafiki au washirika au wapenzi wasipeane mikono wala wasikumbatiane. Hayo ndio yamefanyika mpaka sasa hivi. Lakini wakati hayo yanafanyika, China inasema kitu kingine ambacho kimesaidia kusaidia kupunguza maambukizi kuongezeka ni kwamba waliamrisha benki zote za China lazima zisafishe zile noti kabla ya kwenda kwenye mzunguko rasmi kwenye jamii. Kwa hiyo noti zinaenda benki, zinasafishwa, zinahakikisha hazina virusi, hazina kitu chochote kibaya, ndio zinaenda kwenye mzunguko. Na sasa jana wametangaza kwamba watakachofanya sasa hivi ni kutumia robot katika kupeleka madawa kwa wagonjwa wa korona, lakini wakati huo huo pia na kujaribu robot hiyo ione kama itaweza kugawa chakula. Mtu anataka chakula, yuko kwenye eneo ambalo limewekwa karantini, basi kitakachofanyika ni anasema anataka kitu fulani, robot inaamrishwa, inachukua kile chakula inapeleka huko. Kwa hiyo hizi juhudi ambazo zinaendelea kufanyika na wanaendelea kuhakikisha kwamba kwenye viwanja vya ndege, kwenye maeneo ya vituo vya usafiri wa umma kuna maafisa na wataalamu wa afya ambao wanahakikisha kwamba kila mtu anapimwa kabla ya kwenda sehemu anayokwenda.
Umezungumzia masharti mengine yanaonekana magumu kwa binadamu, kutoshika pua, mdomo. Hizi ni sehemu ambazo kwa kawaida baada ya dakika moja mtu anagusa. Afrika hali ikoje?
Afrika hali bado haijakuwa mbaya sana, lakini unaona kwamba kuna nchi zilikuwa 5, sasa hivi leo imeongezeka ya 6. Kwa hiyo kuna wasiwasi kwamba hali hii kama haitadhibitiwa na kama hatua mwafaka hazitachukuliwa na hatua madhubuti, basi huenda labda virusi hivi vikasambaa kwa haraka zaidi. Na wanasema kwa Afrika kusambaa kwa haraka, tatizo ambalo linajitokeza ni kutokana na mifumo ya afya ya Afrika. Mifumo yake ya afya si mizuri sana kama ilivyo katika nchi za magharibi au katika nchi ambazo za Marekani au huko China ambako kumeanzia ugonjwa huu. Kwa hiyo wanachojaribu kuangalia hapa ni kuona je, Afrika watafanya nini kuweza kudhibiti na kuzuia ugonjwa huu usisambae.
Tunafahamu kwamba virusi huwa havina tiba, hata mafua ya aina yoyote yale hayana tiba, ni kujaribu kutafuta mbinu za kuzuia. Je, yanayofanyika katika haya mataifa yote ni yale ambayo yanaweza toa afueni ama ni yale ambayo yatachukua muda? Ni vitu gani wanafanya katika kukabiliana na virusi ambavyo havina tiba?
Kwa mfano katika mataifa ya Afrika Mashariki tulisikia wiki iliyopita nchi za Afrika Mashariki, serikali kupitia wizara za afya zilitangaza mikakati. Na moja ya mikakati waliotangaza ni kama ile ambayo ilitangazwa China, kuto kukumbatiana, kupeana mikono mkisalimiana na kuosha mikono wakati wote. Lakini mkakati mwingine ni kueleza kwamba hakuna kukutana kwenye makundi makundi, ambayo hii mtakapokutana inaweza pia ikaathiri. Na unapokohoa au kupiga chafya unatakiwa ujifunike hivi ili usiweze kuambukiza mtu mwingine ambaye labda atakuwa yuko jirani.
Hadija, nakushukuru sana, japo ni hali ambayo inatia wasiwasi kila mahali. Naitwa Kenneth Bwire, msikilizaji na mtazamaji, na kushukuru kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Hadi kesho, panapo majaliwa, uwe na usiku mtulivu.